بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اغفر لشيخنا ولوالديه ولمشايخه وللمسلمين أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: فالغربة ثلاثة أنواع: غربة أهل الله وأهل سنة رسوله بين هذا الخلق، وهي الغربة التي مدح رسول الله أهلها وأخبر عن الدين الذي جاء به أنه بدأ غريبا وأنه سيعود غريبا كما بدأ، وأن أهله يصيرون غرباء. وهذه الغربة قد تكون في مكان دون مكان، ووقت دون وقت، وبين قوم دون قوم، ولكن أهل هذه الغربة هم أهل الله حقا، فإنهم لم يأووا إلى غير الله، ولم ينتسبوا إلى غير رسوله، ولم يدعوا إلى غير ما جاء به. ومن صفات هؤلاء الغرباء الذين غبطهم النبي صلى الله عليه وسلم التمسك بالسنة إذا رغب عنها الناس، وترك ما أحدثوه وإن كان هو المعروف عندهم.
نعم. يقول الشيخ حفظه الله تعالى هو الشيخ عبد الله بن عبد الرحيم البخاري: فالغربة ثلاثة أنواع. Basi ule ugeni ambapo huonekana kwa ugeni huo wale ambao wenye kushikamana dini, wenye kushikamana na mafundisho ya Allah na Mtume sallallahu alayhi wasallam, thalathatu anwa, huo kwa aina tatu. Ghurbatu ahlillah, ni ule ugeni wa wale ahlullahi taala, watu wa Allah, yani watu ambao ahlullahi ni wale wenye kutekeleza maamrisho ya Allah na vile vile wenye kujiepusha na makatazo ya Allah tabaraka wa taala. Wa ahlu sunnati rasulihi baina hadha alkhalq, na watu wa sunna ya mtume wake, yani mtume wa Allah, baina hadha alkhalq, kati ya hawa viumbe au miongoni mwa viumbe waliopo ala wajhi al-ardh. Wa ahlu sunna fi muradi huna, yani wale ambao wenye kushikamana na mwenendo sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na wenye kujiepusha na yale yote yaliyokatazwa na mtume sallallahu alayhi wasallam. Ama tukisema ahlu sunnati wal jamaa, unaona kwamba ni yote kwa yote, yani maana yake ni kushikamana na kitabu wa sunna kama ilivyopita katika maelezo huko nyuma. Wa hiya ghurbatu allati madaha rasulullahi ahlaha, na ugeni huu ndio ule ugeni ambao mjumbe wa Allah aliwasifia wale ahlaha, wale wenye kusifika na ugeni huo. Yani baina alkhalaiq, wao wanaonekana ni ghuraba, lakini mtume sallallahu alayhi wasallama madaha ahla, amewasifu na amewazungumza vizuri watu hao walioshikamana na huo ugeni. Wa akhbara ani dini alladhi jaa bihi annahu badaa ghariba, na akaeleza kuhusu dini ambayo aliyokuja naye dini hiyo, annahu badaa ghariba, dini hiyo imeanza ngeni. Wa annahu sayaudu ghariban kama badaa, na ika yake hiyo dini itarudi kuonekana kuwa ni ngeni kama ilivyoanza. Na haina maana kwamba dini yenyewe la, bali wale watu ndio wanaiona hii dini ngeni, kama vile mwanzisha kwamba dini hii ipo na dini hii Allah tabaraka wa taala Amewatuma mitume katika zama tofauti ili walinganie watu ani'budullaha wajtanibu taghut. Lakini jamii zinazokuja kila baada ya muda kwamba wakifahamishwa na mitume wao basi huona vitu vigeni na vitu vya ajabu. Na hivyo hivyo ulipofika Uislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipowalingania watu wa mwanzo kulinganiwa ikiwa ni kufaru Quraishi, wale watu wa Maka kufaru Quraishi walipolinganiwa wakaona ni kitu cha ajabu cha kustaajabisha, ghariban, kitu kigeni sana. Ukaanza msuguano na mtifuano katika kuyakubali yale na wale wenye kuyakubali. Kwa hiyo Mtume sallama akasema annahu sayaudu ghariban kama badaa wa anna ahlahu yasiruna ghuraba, wa anna ahlahu yasiruna ghuraba, na wale watu wenye kushikamana na hiyo dini ambayo inaonekana ngeni, watu wake sasa wao watakuwa ghuraba, watakuwa ni wageni kwa ile hali ya kushikamana na hiyo dini, dini ambayo inaonekana ni ngeni, na wao wataonekana ni wageni vile vile katika macho ya wanajamii. Wa hadhihi alghurbatu qad takunu fi makanin duna makan wa waqtin duna waqt wa baina qaumin duna qaum. Na huu ugeni huenda ukawa katika pasi na eneo lingine, ni labda katika maeneo ya Jaziratul Arab, Uarabuni, ukawa hakuna ugeni huo, lakini Afrika kukawa na ugeni huo, au Europe au Amerika na Asia ukawa na ugeni huo, au Europe ugeni huo ukaondoka, lakini Afrika ukawepo, au katika baadhi ya nchi za Kiafrika ikaonekana kwamba dini hii sio dini ngeni, wala wale wenye kushikamana na dini si wageni, lakini kuna baadhi ya nchi wale watu wanashikamana na dini wakaonekana ni wageni, ni watu wa ajabu sana. Si wa ajabu tu, bali wanastajabisha kwamba dunia ya leo jinsi ilivyofikia watu wamekuwa hivi, mbona wanaonekana kwamba hawa watu wako wanahamajia, yani watu wamekuwa watu wakale sana. Kwa hiyo inaweza kuwa wa hadhihi alghurba qad takunu fi makanin duna makan wa waqtin duna waqt, na vile vile ikatokea wakati mwingine pasi na wakati mwingine. Kuna nyakati kutokana na nahdatul islamia, ule mwamko wa Uislamu, kwamba maulama, masheikh, maduati, muallimun, muslihun wakasimama wakabainisha haki kwa nguvu, kwa nguvu zao zote na ikhlasan. Allah tabaraka wa taala akawatilia taufiki. Baada ya kwamba taufiki, watu wakawa wameamka, watu wanajua, jamii ikafikia sehemu sasa wale watu wasiokuwa na dini ndio ambao sasa watu wanaona wao ni wageni. Hawa vipi? Yani hata hili mtu ajui. Wala akasema fa fi waqti duna waqti, wale katika zama hizi. Baadaye wale walinganiaji waliosimamia kulingania na masheikh na maulama wakaondoka, wakafishwa. Zikaya zama zingine watu wasitoe kipaumbele katika masala ya ilmu shar'i. Baada ya watu kuiacha ilmu shar'i, watu ahwa, watu wa matamanio, watu wa maasiya wakatamallak ala wajhi al-ardhi. Baada ya kutamallak wakabakia baadhi wakashikamana na dini, wao wakaonekana ni wageni. Kwa hili jambo linaendana nyakati na nyakati zingine. Ala sabil mithal, kwa mfano mdogo tu katika nchi zetu, hii Nahdhatul Islamia iliyopo katika miaka hii kuanzia miaka na 2010 kuja huku juu ni tofauti ukiangalia chini ya miaka 90. Chini ya miaka 90 hii misikiti hii swala zote ilikuwa ni safu moja, sala alfajiri watu watatu, na kusoma ukitoa watoto wanasoma Qur'an katika madarisi, basi la ilmu likawa lipewe kipaumbele. Lakini zama zimekwenda sasa hivi Kwa kiasi alhamdulillah, yani kuna tofauti kubwa kati ya wakati huu na wakati ule ambao tuliotolea tuliopigia mfano. Kwa hiyo mwanzo ilikuwa kwamba watu wamelala zaidi kuliko wakati huu. Kama hivi unaona marakizi za kiilmu sehemu mbalimbali, na vijana kutoka mikoa mbalimbali, kutoka nchi mbalimbali wanakwenda katika hizo marakizi kwa ajili ya kwenda kustafidi, mwamko ambao mwanzo haukuwepo. Walio hali hii ya ugharaba inatofautiana wakati mwingine na nyakati, maeneo, na hivyo hivyo wakati mwingine inatofautiana nini na nyakati. Kwa inafika nyakati kwamba watu wanaonekana ni wageni, au inafika wakati dini inaonekana kwamba ni ngeni, na kipindi kingine nafikia kama inaonekana ni jambo la kawaida, ndiyo utamaduni. Wewe usiposwali wewe ni mtu aina gani katika mtaa wetu? Wewe usipofunga ni mtu gani wewe? Yule Sheikh hafidhahullahu ta'ala akasema wa waqtin duna waqtin wa baina qaumin duna qaumin, na vile vile kwa jamii, kwa kaumu fulani basi na kaumu nyingine. Kwa watu wengine waweza kuona kwamba ni ngeni, lakini hii kwa watu wengine, kwa jamii nyingine kwamba kana si jambo geni. Jambo la tamasuki bisunna, kuwa ni katika ahlu sunna, ndiyo habari ya mjini kwamba shabab, kijana yoyote imma awe ni mcheza dufu, huyo atakuwa katika kucheza dufu. Kama kucheza dufu basi kijana atakuwa ni katika vijana wa ahli sunnati wal jamaa, na ataonekana kwamba katika jamii si mgeni, na jambo hili si geni. Walakin ahlu hadhihi alghurbati hum ahlu Allahi haqqan, walakini hawa watu wa ahlu hadhihi alghurba, hawa wageni, watu wa huu ugeni huu ambao ni wageni, hum ahlu Allahi haqqan, kwa ni watu wa Allah wa kweli kabisa, wa haki kabisa, kwa kusimamia kutekeleza maamrisho na kujitenga na kuachana na yale makatazo. Fa innahum lam ya'u ila ghairi llahi, kwani wao hawajamwelekea kumwelekea asiyekuwa Allah. Wao hawajamwelekea asiyekuwa Allah kumfuata na kumsikiliza, la. Walam yantasibu ila ghairi rasulihi, na wao vile vile hawajajinasibisha kwa asiyekuwa mtume wake, yani mtume wa Allah. Wao kwa maana kwamba kujielekeza kwao wamejielekeza kwa Allah tabaraka wa taala kwa kushikamana na yale mafundisho na kuacha yale makatazo. Hivyo hivyo wamejinasibisha wao na mtume sallallahu alayhi wasallam, na mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Walam yantasibu ila ghairi rasulihi, na wala wao hao ahlu alghurba hawajajinasibisha kwa asiyekuwa mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Walam yad'u ila ghairi ma jaa bihi, na wala wao hawajalingania kuwalingania watu wengine kwenda kuyafata na kuyafanya yale ambayo yenye kutoka kwa asiyekuwa, kuyafanya yale ambayo hakuja nayo mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa min sifati haulai alghuraba, na katika sifa za hawa maghuraba alladhina ghabatahum an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ghuraba ambao alitamani mtume sallallahu alayhi wasallam, aliwatamani, huwa an yatamanna al-insan mithla ma inda ghairihi min ghairi an yatamanna zawalaha min ghairihi, kwamba ni ile hali ya kutamani mfano yale aliyokuwa nayo mtu akatamani kwa mwenzie jambo ambalo yuko nalo, jambo zuri, neema aliyokuwa nayo naye akaitamani, lakini licha ya kuitamani kwake sio kwamba ile neema yule mwenzie aliyokuwa nayo imtoke, la, yule aendelee kuwa nayo na yeye vile vile apate kama yule. Bikhilafi na hivyo itakuwa mtu atamani yeye apate mwenzie akose. Hii ndio ile kwamba mtu huyu anaonekana kwamba huyu hadha hasud, kwamba huyu ana ni mtu asidi mwenye hasad. Anaona kwa nini bwana fulani, bwana kwa nini fulani? Kwa hiyo kama kwa nini fulani, basi kama kuna uwezekano yeye imdondoke asiwe nayo ile neema, alafu ile neema aipate yeye. Au anaweza kuwa kama joka la mdimu, yeye asipate na yule naye asipate vile vile.
Joka la mdimu hilo kwamba wewe umekosa tukose wote, na hii sio katika simadi za Waislamu ahli sunna wal jamaa. Waislamu hatuna alama hizo wala mwenendo huo. Ukiona wewe una maradhi ya namna hiyo, basi tubu ila Allahi taubatan nasuha, na toka katika mwenendo huo mbaya na mwenendo huo muovu. Utapata presha, utapata madonda ya tumbo. Rejea katika sawasawa, uishi kwa afya na raha mustarehe. Sasa wewe kwa nini ubebe donge katika moyo wako? Kwa nini ubebe ugonjwa? Alafu unambebea mtu ugonjwa katika moyo wako kwa nini? Ya Allah, Waswahili wanasema nini maskini ya Mungu? Wakajibebea matatizo tu. Tunafahamiana eh? Wala wewe kwa nini ukamchukia mtu? Kwa nini umchukie mtu? Yale. Alafu ile neema alopata, kwa nini uchukie muondoke? Madha tastafidu. Tunafahamiana eh? Na vile vile au tukose wote, shaka laisa hakadha ya hadha. Naam. Wa min sifati haula'i al-ghuraba alladhina ghabatahum an-nabi sallallahu alayhi wasallam, na katika sifa za hao ghuraba ambao Mtume sallallahu alayhi wasallama aliwatamani alipokuwa ikiwaelezea hao atamassuku bisunna idha raghiba anha an-nasu. Sifa zao hizo, atamassuku bisunna idha raghiba anha an-nas, ni kushikamana na sunna pindi ambapo watu wanapokuwa wameitelekeza, wameiacha ile sunna, sunna haitekelezwi, ule mwenendo wa Mtume za sallama haufuatwi, hautekelezwi na watu basi wao wakawa wanashikamana nao. Sasa lazima wataonekana hao wageni, ndio yale wakaonekana bwana amevaa vijikanzu fupi, akaonekana na vibaragashia au vilemba, wakaonekana na ndevu, kwamba wao wamefuga ndevu. Sawa, wanakuwa wamefuga ndevu. Sasa watu wote, kila mtu akiamka asubuhi kabla ya kwenda kupiga mswaki kuna uso yeye kwanza anaangalia katika kioo, angalia ndevu zake, angalia kidevu, akiona vijishina shina vimechipua, ana wembe wake mfukoni, kwa anaanza kuondoa vile vishina, alafu ndio akasafisha uso wake. Sasa wewe tena wakatoka na mzuzu huu, mzuzu mkubwa, alafu sio kwa mkubwa tu kautengeneza, umekolea mafuta ya nazi mashallah, unang'aa katika jua, unang'aa. Sasa anaka haya mambo gani haya bwana? Kwa vijana leo watanashati. Utanashati ni ile kunyoa kidevu kwa chope, kwa chope kama vile nazi ile, ile nazi ya kwa mganga ikaondolewa ondolewa manywele yale, ikabakia nazi kifuu chope au kama balbu, ndio inaonekana utanashati. Hali ya kuwa huu utanashati ni mukhalafati bi sunnati Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo watu hawa si sifa zao ni hizi: atamasuku bi sunnati idha raghiba anha an-nas wa tarku ma ahdathuhu, na vile vile na kuacha yale walioyazua, mambo yote walioyazua watu ambayo yanaenda kinyume na Qur'ani na Sunna, kinyume na manhaji salafi, wao wakayaacha. Wa in kanu huwa alma'rufu indahum, hata ikiwa kwamba hayo mambo hayo wanayoyaacha ambayo muhdathat ni mambo maarufu yamezoeleka kwa watu, lakini wao wakayaacha. Watu wakaacha kuhudhuria katika hafla za maulid. Jambo la maulid, nani asiyejua katika nchi hii, katika miji hii ya Kiswahili, kwamba inapofika kipindi cha maulidi, nani asiyekwenda maulidini? Inapopita kipindi cha zafa, wanapita watu wanaimba, wanacheza, wanarukaruka, furaha, wanaona raha wenyewe. Lakini watu wengine ambao wameshikamana na mwenendo huu wa Mtume sallama, wao wakajitenga na kuzuilia watoto wao hata kuchungulia na kuangalia. Kwa nini hawa wasione wageni hawa? Watu ambao mambo mbalimbali ya munkarat ikiwa imekaa mitaani, basi hujiepusha nayo mambo hayo na wala hawayaangalii. Basi hawa kwa nini wasionekane wageni? Limadha? Liannahum tamassaku bisunnati lamma raghiba anha an-nasu.
Na vile vile na watarku ma ahdathuhu wa in kana huwa almaruf indahum, na kuacha kwao yale ambayo waliyazua watu licha ya kuonekana ni mambo maarufu. Hili ni jambo, hii ni katika miongoni mwa sifa zao, na ahli sunna kote duniani na uchache wao waliokuwa nao sifa hizi wanazo. Katika vitu ambavyo wanayopatikana tamayuzi ya haraka kwa ahli sunna ni mambo kama haya. Waone shabab wa shuyukh na watu waumini wa ahli sunna wakaingia kwamba katika maulidi, ukiona hiyo mtu ana ndevu ana nguo fupi, ukiona anajiingiza katika maulidi na yeye mara ajitani, basi utaona huyu tablighi, huyu nani tablighi, kwamba wasogelee wasikilize, baadaye wapate nafasi ya kuwalingania, huyu atakuwa ni tablighi. Au labda ni hawa makhurafi jadida. Kuna watu katika jamii yetu imezuka wanaitwa makhurafi jadida. Hawa makhurafi jadida wenyewe wanakwambia nisfi fi sunna wa nisfi ma haulai ma alqaum. Wamekuwa wao ni wamekuwaje kile kidonge cha rangi mbili sakrini kile kadima, nusu wako na sunna sawa, itikada si nini sunna masalafu, alafu nusu makhurafi. Hakuna hiyo, hamna hiyo. Wewe ukishakuwa khurafi khurafi tu huko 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 katika ahli sunna huko utakiwa nusu nusu huko huko hakuna kitu cha nusu nusu, huko natoka kitu kamili. Sisi tumefahamiana eh? Na hawa ndo wanaosumbua, na hawa ndio wanaoua sunna. Watu wa mwanzo kuua sunna ni watu wa namna hii. Watu wakajinasibisha wakafanya kwamba wao ni ansar sunna, sawa, wakawa ni maansar sunna, lakini wakati wao ni maikhwani, kwamba sisi bwana masalafu kama nyinyi, lakini ukiangalia maslaki yao, mienendo yao, manhaji zao ni za kiikhwani muslimin. Ukiangalia mienendo yao ni za kisufia, kwamba za kitablighi. Sasa hii sunna gani inanusuriwa kwa mtindo huu? Hii si sawa sawa. Lakini haya mbona tunakubaliana kwamba Ar-Rahman ala al-arshi sawa, kwamba ndio, lakini mbona mfumo umeenda mfumo wa kikuburia kuburia wa watu makaburi makaburi. Kwa hawa ni jamii mpya imezuka, na jamii hizi katika dawa, katika watu wa usuli dawa, kuna wale wanaitwa asnaful mad'uin. Kuna asnaful mad'uin, yani ni yale magrupu ya wenye kulinganiwa. Fi ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam nastatia nuqasima ila qismaini. Tunaweza tukagawanya katika kipindi cha Maka na kipindi cha Madina. Kipindi cha Maka kulikuwa na kufaru Quraishi, kulikuwa na makufar na Waislamu. Alafu kuna miaka 10 ya mwisho ya Mtume sallama fi ahdi al-Madina yakaongezeka makundi, asnafu zikaongezeka. Baada ya kuwa Waislamu na makafiri kupatikana al-Yahud wa Nasara Madina hiyo, kukapatikana almunafiqun. Kupatikana nani? Almunafiqun. Ili kundi hili miaka 13 ya mwanzo hawakuwepo. Ile ya Maka ya Mtume sallama hakukuwa na munafiqun. Lakini baada ya kupiga hatua Uislamu kupiga hatua, Qur'an inaendelea kuteremka, likazuka kundi lingine, kundi la munafiqun. Basi hivyo hivyo kila zama zinapokwenda mbele kuna makundi mengine yanazuka. Yaani miongoni mwa Waislamu kuna watu ambao maduuin wanahitaji nao walinganiwe, yani wanahitaji ulinganizi maalum. Tumefahamiana? Sasa hivi ndo katika zama zetu tuna watu hawa makhurafi jadida, tunao hawa kwamba rangi mbili, huku yupo na huku yupo. Sisi tunajua kabisa huyu huku hayupo, yuko kule, wala halina shaka, halina shaka kabisa. Na vile vile ndio manhaji ilivyo, na ndio akwali za ulama, dalili zote ziko hivyo, kama hatuna shaka kwamba hawa wako kule, hata wakidai kwa sio kwa madai, lakini wao wenyewe wanajiona kwamba huku wapo, alafu wakati huo huo kwa mioyo yao tena kule wapo. Hii ni sinfun jadid, sawa, ni kundi kingine ambacho kinahitaji dawa katika wakati wetu tuliokuwa nao, ambao ili tuwajue vizuri lazima tuwawekee alama kwanza, ili tuweze kuwashughulikia.
Alama ya kutunawekea ni makhurafi jadid, makhurafi jadid, kwamba ikija kuswali kinyamaza kama umjui utajua ah, mashaallah huyu msalafu huyu mashaallah. Lakini innafaqa, ikitamka au kemkuta ukajua la, ili jamaa kumbe khurafi. Do, tufahamiana hawa watu wapo hawa, na hivi tunavyoendelea tutakuwa tunawataja insha Allah taala baadhi yao inapofika munasaba kufanya hivyo, ili mwajue msibabaishwe nao. Naam. Kwa leo watarku ma ahdathuhu wa in kana huwa alma'rufu indahum. Aywa.
قال حفظه الله تعالى: وتجريد التوحيد وإن أنكر ذلك أكثر الناس، وترك الانتساب إلى أحد غير الله ورسوله، لا شيخ ولا طريقة ولا مذهب ولا طائفة، بل هؤلاء الغرباء منتسبون إلى الله بالعبودية له وحده، وإلى رسوله باتباع لما جاء به وحده.
Naam. Na vile vile watajridu tauhid, na ile kuipekesha na tauhidi, yani manake kumpokesha Allah tabaraka wa taala pasi na kumshirikisha chochote. Wa in ankara dhalika aktharu nnas, hata ikiwa watu wengi watafanya watapinga, watu wengi watapinga, lakini sifa zao utawaona wao tajridu tauhidi wa in ankara dhalika aktharu nnas. Hili jambo leo linaonekana kuna baadhi ya watu ambao wakihesabiwa ni masheikhe, lakini kwa ile kusoma matni kitabu tauhid ya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, utaona na kwamba watu mbona hizi wana mambo ya shirkiati, mambo ya ushirikina sema, lakini wao wanaendelea kupinga hawa watu wa bid'a bwana, hawa watu wa nini, hawa watu wa bid'a. Yani wao ndio mushrikun, lakini kwa kulinda yale mambo yao Nabii sawa wabandikie watu majina kuambia watu wa bid'a, hali ya kuwa wao kwa yale wanayofanya kwa mujibu wa dalili za wazi kabisa kwamba hawa ni washirikina, yushirikuna billahi ta'ala, lakini wao wanapinga na kuwapinga wale ambao yuriduna tauhid. Na vile vile watarku lintisabi ila ahadin ghairi llah wa rasulihi wala shaykhin wala tariqatin wala madhhabin wala taifatin, na kuacha kujinasibisha ila ahadi, kwa yoyote yule asiyekuwa Allah wa rasulihi wala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wala sheikhi, wala kujinasibisha kwa sheikhi, kwamba wao ikawa wanajinasibisha kwa sheikhi. Na huu ni msiba wa watu, watu ndio walivyo, na ya mambo bila kutibiwa ni ugonjwa utawaingia watu wetu, kwamba kujinasibisha kwa mashekhi. Ndio utasikia watu Abdul Qadir Jailani, watu Abdul Qadir bwana wao ni makadiria, watu wa nini bwana, si kadiria bwana, kijinasibisha na Sheikh Abdul Qadir Jailani rahimahullahu ta'ala, kwa wao ni makadiria. Ni junun fawqa junun fawqa junun, wenyewe nitakukoa, wanakoa watu Abdul Qadir jamani. Qala Allah qala Rasul, akamwambia Abdul Qadir alikuwa ajui haya. Limadha? Liannahum intasabu ilayhi, wamejinasibisha kwao kwake. Sasa akaona kila jambo la dini hii yeye analijua, wala amru laysa kadhalik, hali ya kuwa jambo alipo hivyo. Ukisema bwana au wengine Shadhilia, tariqatu Shadhilia, tarika ya Shadhili bwana, utamwambia nini bwana mashadhili? Allahu akbar, la ilaha. Ukiwakuta wanafanya yale, wanacheza yule katika makaburi kule mazikoni, wakianza zile disco toto, utakimbia. Sababu bwana kuna nini hapa tena? Ukiwauliza min fain hadha, min rasulillah au min salaf, la min Shadhilia, si Abul Hasani sina. Sasa hii sio sifa ya wale ambao ghabatahum Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Sifa yao hawajinasibishi na shekhe yote. Hili jambo maulama wakubwa al-a'immatul arba'a kwa kuelewa kwamba binadamu Ukiangalia ile psychological elimu nafsi tarbawi, kwamba kuna ugonjwa wa namna hii. Watu kwanza kabisa huwapenda mashekhe zao, kwanza kabisa huwapenda mashekhe zao, kisha baada ya kuwapenda sasa ukaa katika levo, kisha upetuka mipaka na kufanya ghuluu kwa masheikhi. Inakuwa alqaulu ma qala shaykhuhu in asaba wa in akhtaa wa in ahdatha wa in tamassaka wa in wa in wa yani ma qala shaykhu, basi ndio hilo shekhe akisema ndio hivyo hivyo. Wala amru laysa kadhalika. Jambo katika dini na mfumo wa manhaji safi uko hivyo. Kwa shekhe kauli yake kwamba inwafaqa alkitabu wa sunna, kwa sababu mtu yoyote inafaa au yuraddu qawlu illa mani ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mtu yoyote kauli yake ukataliwa isipokuwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na maima wakatoa mifano kina Maliki, kina Shafi na Ahmad na wengineo kwamba kauli zao zikikhalifiana na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, zikikhalifiana na haki zitupwe, zipigwe ukutani, zitupwe, hazina thamani. Hii thamani kauli ya Mtume, kauli ya Allah kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi tumefahamiana? Kwa nini? Kwa kujua kwamba watu wana mapenzi, na hivi ndio ndivyo walivyoumbwa watu, kwamba watu wana mapenzi na mashekhe zao, kwa kuwapenda mashekhe. Sasa inatakiwa yale mapenzi yawe mapenzi katika mipaka ya kisheria, yasiwe mapenzi yenye kupetuka mipaka, ambapo ya kikawaida kwa sababu yakisema lile ambalo lililonasibiana lilokuwa kutoka Mtume sallallahu khair, ama likiwa limekhalif kauli yake tunaiacha, tunafuata ile kauli ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na huku ndiyo kumheshimu shekhi na kumfanyia ihtiram, kuacha kauli yake iliyokhalifiana dalili na kushikamana dalili, kuacha kauli yake iliyoachana na haki kushika haki. Hii ndio muadharatu sheikhi. Tumefahamiana? Ndio kumsaidia na kumuunga mkono, kwa sababu kauli yake yeye ni nani? Yani shekhi ndio sisi, yani manake ni nani? Yani mimi ni nani? Hamna kitu. Sisi tunaangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi na nyinyi kwa lugha za Kiswahili sisi ni wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tumefahamiana sote kwa pamoja, lile liloko wajibu kwako wewe ndio wajibu kwangu mimi na mfano wangu. Tuko pamoja? Natakiwa sote tumfuate nani? Tumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sisi sasa tumefikia tunawafundisha nyinyi, ambapo na nyinyi kesho kutwa mtondogoo mtakaa maeneo haya, mtashika nafasi hizi, mtawafundisha watakaokuja baadaye. Yaani tunapeana kijiti, mbio za kijiti, tunakwenda tunafika pale, anapokea mwenzio, ndio hivi. Sisi tumefahamiana. Sasa habari ya Sheikh kanena, Sheikh kanena, Sheikh kanena, ili kwamba Rasul sallallahu alaihi wasallam wala tariqatin, wala njia, ndio hii matariqatu hayo kama sharna qadiria ghairi dhalika, au matariki ya kina Hasan al-Banna, matariki ya kina Osama bin Ladini, matariki ya kina Boko Haram, ya kina Al-Shababi, matariki ya kina Maulana Kandahalawi, Ilyasa Kandahalawi huko Tablighi. Haya madude gani haya? Tablighi ikisema hivi wanakuja juu. Na kuna watu wao ambao ilmu bado, au ni watu ambao siku zote fi qulubihim maradhu, na mioyo yao ina magonjwa, ima kutokujua au ni yale itibau hawa. Ukigusa tablighi watu wanalalamika sana. Na kwa sababu gani wanalalamika tablighi? Tablighi jinsi walivyo, wanavyokwenda, ile takhashu yao, ile tawadhu inayoonekana, wajionesha tawadhu fulani ya kijahilia waliokuwa nayo, umeona? Sasa ile wafa ukaja kwa sisi Waswahili, ukaja ukawasema tabligh, mbona I make sense? Tuko pamoja eh? Lakini kumbe tunazungumzia kidini na kitaalamu zaidi, sio kiintikamu, yani uadui wake, kwamba ama bwana wana njia yao, wana mfumo wao. Huu mfumo waliokuwa nao umeanzishwa na yule bwana Al-Kandhlawi, anaitwa nani? Maulana Ilyas Al-Kandhlawi. Huyu bwana ameuanzisha mfumo Na akapata watu mfumo huu wakaushika, wakaupa nguvu mfumo huu. Simefahamiana eh? Hata yeye alipofishwa wale wakaushika na kuusambaza. Sisi tuko pamoja? Hawa ndio tablighi. Tablighi hawa hawana umoja. Tablighi umoja hawana. Kwa maneno umoja wanao, lakini hakika hawana umoja. Na ndiyo maana tablighi ukija msikitini, mfano waruhusu hapa waje msikitini, basi tutafanya mambo yote mazuri yote ine kitabu ya sunna na fahamu salafil umma. Tukimaliza wao yale mambo yao yale walioambiwa na wale mabuzuruga kule lazima wayafanye. Nimenifahamu? Kama kuna adabu ya kashti, kama kuna adabu sijui ya buzurugo, kama kuna adabu albayan, lazima kitu kifanyike, na kama hakikufanyika basi kundi limebomoka, yani umevunja mfumo. Si mmenifahamu? Yani wao ni kipote chenye mfumo wake usiokuwa mfumo wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndio wako nao. Vile unavyowaona akaja na mizigo wakaifunga kule, wakaiweka, wakaifunika tambara katika hali ya kuihifadhi. Hivyo hivyo wakakaa hapa wakasimama. Lazima ukitaka kwa nafasi asimame mtu. Mafanikio yetu hapa duniani na kesho akhera yapo katika kupata dini kamili. Manake dini zote hizo ni dini pungufu. Sawa eh? Pale kuna mazungumzo hapa. Tuko pamoja? Wewe toa mawaidha mpaka mlie msikiti mzima. Msikiti wote uelee machozi. Sawa, mmemaliza. Tablighi anaona bado hamjafanya kitu. Bado hamjafanya? Hamjafanya. Akimaliza atasimama, msiondoke. Na kama wakusimama siku hiyo, basi ujue ratiba yao, manhaji yao imevurugika. Watafanya istighfari. Watafanya istighfari. Usiku watakaa pembeni kule kona na kona kufanya istighfari ya kumuoa, ya kumtaka maghfira Allah, kwa nini hatujafanya ile? Min aina hadha ya hadha? Sasa huu ni mfumo. Kwa mnawaona si wenzetu tablighi. Tablighi si wenzetu. Kuna watu wanaita umoja na tablighi, misikiti yao wanawafungulia. Yule shekhe kule Abdul Qadir Al-Ahdali anawafungulia misikiti yake. Sawa, anawafungulia misikiti tablighi, bwana tablighi wafanye. Wale maimamu wake, wale wake imamu yeye anyime tablighi, afaa apigwe simu, basi hiyo anamtoa. Sio pamoja? Wale wake imamu yule aache siku moja kusoma zile mwanamdi saga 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 gubika cha kwanza, sawa, ile akiacha imamu anamtoa, pigwa warning, atolewa. Lakini yeye angalia, yeye ikienda kule katika nini ya tablighi markazi hawampi. Ili wampe, ili apewe anatakiwa atoke siku ngapi? Atoke siku tatu kwanza. Si tumefahamiana? Aingie katika mfumo. Ikiingia katika manhaji basi atampa azungumze. Yaani hata ajione shekhe mkubwa vipi, lakini kama ajenda siku tatu aweza kaongea katika msikiti wao. Sasa huu ni mfumo mpya ambao kuwepo fi ahadi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sasa wale wanataka umoja nao hawa ili kwamba wewe umoja uwe tablighi. Turejee katika maneno ya Sheikh hafidhahullahu ta'ala. Anasema wa tarku al-intisabi ila ahadin ghairi llahi wa rasulihi, na kuacha kujinasibisha kwa yoyote asiyekuwa Allah na mtume wake. Maana kwamba wao wanajinasibisha na Allah na mtume wake tu, la sheikhi, si sheikhi, wala tariqatin wala madhhab wala madhhabu, kwamba wajinasibisha kwamba wana madhhab, ana madhhabu fulani, madhhabu al-aqlania, kwamba watu wa kutanguliza akili tu si hivi, wala taifa wala pote. Ndio haya mapote kina Hizbu Tahariri, kina Ikhwani Muslimina, ambao haya yana mifumo, si tumefahamiana? Ndio haya kama kina madhhabu haya, ndio kina Ibadhi ambao liko leo hii liko wazi. Zamani ukizungumza Ilala inakuwa Inakuwaje? Lakini ukweli wa dhati ndio huo, sawa. Na baada ya kuzungumzwa hapa wakajidhihirisha wazi kwa basi tuko hivi na hivi, ambayo ni madhhab mashaira, na ambao ni janga linalokuja la shaira lipo linakuja kutokea Moroko. Ili janga linaingia katika nchi zetu linatokea Moroko, ambapo wanataka kueneza madhhabu hii na wana ofisi zao katika maeneo ya Mbezi Beach yakisimamiwa na watu wakubwa katika nchi hii. Lengo ni kueneza haya, lakini zaidi ya mwaka wa 3 toka ifunguliwe wamefanya semina moja ya mashehe wote wa wilaya, na sasa hivi wameendelea kunyamaza kwanza, wanaangalia. Ila uzuri wake kwamba si wafanyaji wa kazi, bali ni watu wa kupiga, watu wa dili. Wataruku al-intisabi la ahadin ghairi llahi wa rasulihi wala shaykhin wala tariqatin wala madhhabin wala ta'ifa, bal haula'i al-ghuraba muntasibuna ila Allahi bil'ubudiyyati lahu wahdahu wa ila rasulihi bittiba'i lima jaa bihi wahdahu. Anasema bal haula'i al-ghuraba, basi hao maghuraba wao wageni, muntasibuna ila Allahi bil'ubudiyyati lahu wahdahu, ni wenye kujinasibisha kwa Allah tabaraka wa taala kwa kumwabudia yeye peke yake, kwa kumwabudia yeye peke yake, kwa sababu ndiyo mwito wa mitume wote waliosimama kuwalingania watu, ani'budullaha wajtanibu taghuti. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam yakiwatuma wajumbe mbalimbali waende wakawalingania watu, waanze la mwanzo an yuwahhidullaha ta'ala, kumpwekesha Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo wajinasibisha kwa Allah kwa kumwabudia yeye peke yake, wa ila rasulihi, na wanajinasibisha kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam, bitibai, kwa kufuata lima jaa bihi wahdahu, kwa yale yaliyokuja nayo yeye peke yake. Lima jaa bihi wahdahu, kwa yale yaliyokuja nayo yeye, ambaye yeye ni mtume peke yake aliyotumwa katika ummati huu. Hakuna mtume mwingine atakayekuja baada yake au kabla yake katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina maana mitume watangulia katika nyumati zilizotangulia, baadaye katika umati huu ni mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hata kuja mwingine. Kwa kumfuata yeye basi na kufuata si sheikhi au si madhhabi muayyan au si taifati muayyan au si kwa kufuata tariqati muayyan, la, bali ni kwa kufuata yale aliyofundisha mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio sote sisi sasa ni wafuasi wa mtume sallam. Na kuna watu, mtu mwingine anasema bwana, anaambia Waislamu wafuasi wangu, hamna mwenye wafuasi hapa, wote waumini sisi. Kama mtu anasema bwana, hawa wafuasi wangu, wafuasi wako watu wapi? Sio hivi, hizi lugha tunaziokota wapi? Hakuna mtu mfuasi wa mtu hapa. Hapa huko katika mambo yenu ya hizbia, ufuasi kwenye hizbia. Ama katika salafia wote sisi wafuasi wa mtume sallallahu alayhi wasallam, sote sisi na mashehe zetu na wote na maswahaba kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Watu wasianze kujichongea chongea wafuasi kama vile wanachama, mtu anakuwa na wafuasi wake, mwingine anatengeneza wanafunzi mafi kweli, wanafunzi na mashekhe wapo, maduati wapo, lakini sote kwa pamoja mashekhe na maduati na tulabu na waumini kwa ujumla ni wafuasi wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunaelekea kwake bitibai lima jaa bihi wahdahu,